Nilikosa ile shilingi 50,000 kabisa, sikuweza kufanikiwa. Kawa kama nakata tamaa sasa kwenye safari yangu ya music tayari, maana yake sasa nitafute vibarua. Nilivyotoka hapo nikaanza kuumwa sasa, nikaanza kuumwa mawazo hayo. Nimeumwa nikiwa Kawe hapo, nikachanganyikiwa kabisa, nikaweweseka. Sasa kila mtu nikawa namuona mbaya, kila mtu nikawa namuona mchawi, nikawa nalia sana. Akaitwa dadangu yule na yule mme wa anko wangu, wakanichukua mpaka Lugalo hospitali. Nikaenda nikawekwa kwenye chumba hapo cha dharura kwa muda, pigwa pigwa masindano madrip hapo siji nini, kama nikatulia tulia kidogo, wenyewe walivyoona nimetulia tulia kidogo, ikawa transfer mpaka Ubungo, safari Dodoma, nyumbani kule kijijini kabisa. Nimefika kule, yani nililia, yani kile kilio mimi sijawahi kumuona nalia hapa duniani, kile kilio nilicholia, yani kulia mtu kwa kuzimia, yani kasoro damu tu ndo haikutoka. Nililia sana. Nikawa nawaita ndugu zangu, hebu njoni niwaambie kama kuna kitu Mungu ameniambia niwatume, yani sielewi hayo nayo yatamka kwanza, yani yana maana gani hivyo?
Kama kichaa ulikuwa yani.
Yani uchizi yani kabisa, yani sasa kichaa kabisa, yani sasa tayari. Baada ya kuona hiyo hatua wakanitoa kule kijijini wakanipeleka mjini. Kule kaka sasa masuala ya kisomi kuniangalia tu akaona hapa napoteza tayari mtoto. Akanipeleka Mirembe. Kwenda kule yani sijielewi, sijitambui sasa. Na ukifika kule unakula mkataba kwamba unamuingiza mtu wako humu, kuna mawili, atoke salama ama uje uchukue maiti. Kwa hiyo akasaini kwamba sasa mtu ana hali hiyo, sasa tutafanyaje? Unasaini. Ananiacha huko. Unapokwenda umechanganyikiwa kwenye ile hospitali, cha kwanza kuna ngome, unaingizwa kwenye ngome kwanza. Ya kwanza. Humo yani ndo kuna vurugu kweli kweli, humo unakutana na kila mtu sasa na uchizi wake aliokuwa nao, ngumi, kupigana, ukorofi, yani tabu, shida, tabu, balaa humo. Humo ni madawa tu sasa muda wote. Sasa kula sasa ndo mnalishwa vizuri, mnaletewa mayai, mikate ya mayai, mboga za majani, mnakula kula sana humo na nini. Kwa uangalizi, madokta wenyewe wanakuwa wanajua kwamba kiwango hiki sasa inatakiwa huyo ahamishwe apelekwe sehemu nyingine. Nafikiri mwezi mzima mimi sijielewi.
Kwa ulikuwa uelewi chochote kile yani.
Nilikuwa sijielewi mimi mwezi mzima mimi sijielewi. Nilikuja kujitambua mwezi wa pili ndo ninahamishwa kwenye ile ngome, napelekwa sasa kwenye fensi ya kawaida ambayo hata ukisema unaweza ukatoroka tu kaondoka. Na pale wengi kweli wako wanapandaga tu fensi, anatoroka naamua kuondoka. Sasa nilivyotoka kwenye ngome, kakaangu Emmanuel akawaga anakuja kuniona. Alivyokuja kuniona alilia sana kwanza.
Ulikuwa unamtambua lakini akija mnazungumza ulikuwa unaelewa sasa kipindi hicho.
Nimemtambua sasa anavyokuja, nimemtambua. Alilia sana yani, na alivyoanza kulia tu na mimi nikaanza tu kujitambua kwamba ni shida fulani yule mwanamke. Hii ndo imenileta hapa.
Kwa hiyo tuseme alipelekea ukachanganyikiwa ukapelekwa hadi Mirembe.
Kabisa kabisa, yani ndivyo ilivyokuwa hivyo. Nimekaa pale mwezi wa kwanza, wa pili ndo najitambua Mirembe hiyo. Kaka alivyokuja akasema, mdogo wangu, nakuomba utulie na kupenda sana. Usithubutu kutoka wala kutoroka kama wengine wanavyofanya. Fuatilia hizo dawa, kula mwanzo mpaka mwisho wa hatua ambayo tutakuwa tumejua na wao wenyewe wamekutoa, tutakutoa afu sisi tutajua tutafanyaje. Mwezi wa pili nikawa niko huko sasa, kama kuna uhuruhuru kidogo, mnawaonana hata na watu nawaona huko nje nini na nini. Lakini issue za kuruka ukuta, kuna watu walikuwa wananitumia, naruka ukuta unaenda kuchukua bange huko mtaa wa pili huko, unakuja unaiingiza ndani kule. Nikawa naingiza kule ndani. Lakini nikawa nasema hii mojawapo na hivi vitu ndo vilichangia kujiingiza kwenye madawa. Nikawa naleta lakini mimi siyatumii. Na nikisikia ile harufu nikawa najisikia kichwa kuuma sana, kuchanganyikiwa changanyikiwa fulani tena. Nikasema haya mojawapo yanachangia kwa sababu mawazo. Kwa hiyo nikamaliza mwezi wa pili, mwezi wa tatu mambo yangu yakakaa vizuri. Wakapigiwa simu kule, kakangu akaja akanichukua.
Kwa ukaruhusiwa kutoka sasa.
Ruhusiwa sasa kutoka mwezi ule wa tatu ule.
Sasa ndio niko vizuri, najua sasa baya na zuri. Du, lakini kumtaja yule mwanamke bado namtaja. Kakaangu akaniambia, sikiliza dogo, wanawake wengi sana duniani wazuri, wa staili aina yote, wenye tabia nzuri na kadhalika, bado wewe hujampata wa kwako, huyo sio wa kwako, achana naye. Akanichukua akanipeleka Kondoa, sehemu moja inaitwa Chemba. Yeye alikuwa anafanya kazi Diocese ya Central of Tanganyika. Akaenda kunipa kazi ya kupaka rangi kwenye ofisi za mabati ya maofisi yao kule Chemba. Nikapiga rangi kama mwezi mzima niko pale. Nikamaliza, nilivyomaliza akanitoa pale akanipa shilingi 50,000. Nikapata ile shilingi 50,000, nikahemea chakula kama junia moja, nikawapelekea watoto wangu kule kijijini kule. Wakati huo yeye bado hajafika vile vile, muda wote huo. Sasa kilichofanyika, dada yangu akaenda akachukua mtoto mmoja, yule mdogo yule ambaye alikuwa kwa miaka 2, akarudi naye Morogoro. Pale akabaki mkubwa yule wa miaka 5. Sasa yule kule mbunge yule akastukia issue, akaona hii ishakuwa ni issue hapa.
Issue gani ishtukia?
Alishaona sasa huyu jamaa ameshakuja hapa, ameshakuja kuzungumzia masuala haya na nini, sasa kuendelea kukaa na huyu mtu inaweza kuja kuwa ni hatari.
Kwa alijua hiyo issue.
Akamtimua. Alijua hiyo issue, akamtimuaga. Kwa alivyomtimua akarudi kijijini. Alivyorudi kijijini akaanzisha mahusiano na jamaa mmoja hivi.
Kwa ulikuwa hala hakukumbuki, hala hakuhitaji tena.
Yani tamaa sasa zilikuwa zimeshamuingia wakati huo, yani hawezi kukumbuka, yani hiyo yani ilikuwa ishadilitiwa kabisa, yani sihesabiki yani. Akaingia kwenye mahusiano mengine tena, akapigwa mimba, akazaa mtoto wa kike. Miaka 9 toka 2006, miaka 9 sijui mpaka 90 na ngapi. Mwaka ule wa 9 ndo sasa tena ndugu zangu wale waliokuwa wananiambia niachane naye wakaanza kunipigia simu. Wananiambia, Filipo, mrudishe mkeo, anahangaika, anateseka. Nikawaambia, aisee, nyie ndo mtakuwa mnanisababishia matatizo mengine. Sasa hivi miaka 9, mnajua kilichotokea, nimrudie tena, mnamwaminije? Ana mtoto wa mtu mwingine. Wakasema sisi yule mke wetu tumemtolea mahali na yule ni mtoto wetu, tutatunza wenyewe. Nikaona hiyo hapana. Nikawachunia mwezi mzima wananishawishi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikashawishika bwana. Nikamrudisha yule mwanamke. Wakati huo nilikuwa nakaa Mawenzi. Samani, kabla ya kumrudisha kwenye ile miaka 9 ile, niliingia kwenye mahusiano mengine badala ya kusikia kwamba alishazaa na mtoto. Ehe, basi sio riski yangu.
Ukasema basi sio riski yangu.
Nikaingia kwenye mahusiano ya mtoto mmoja wa Kitanga. Anakaa Korogwe, Tanga Korogwe. Yule dada alikuwa anakuja Dar es Salaam na shiriki naye, anarudi Tanga, anarudi Tanga. Akiwa Tanga akaniambia ni mjamzito. Sikatagi mimi riziki mtoto kama mtoto, sababu nilishashiriki naye na sijamuona ubaya. Nikamwambia aje, akaja. Nikatoka kule Mawenzi, nilikuwa nakaa Mawenzi kwa ndugu zake, nikaja kupanga kwenye hii nyumba ambayo unanifanyia mahojiano hapa. Nikakaa humu naye humu ndani. Sasa huyu naye ikawa tatizo moja, simu. Anapekua sana simu yangu. Nikitoka kazini nikija hapa asubuhi nimelala, nachezea sana simu yangu. Mimi nikawa namwambia sasa masuala ya simu achana nayo, yatakuja kusababisha matatizo. Lakini simu yake mimi nilikuwaga sishiki kabisa. Akiwa mjamzito mpaka alijifungua Amana, nikatafuta taksi kumrudisha huku, nikaendelea naye mpaka mtoto nadhani ndani ya mwaka mmoja hivi mtoto alifikisha, au mwaka mmoja kasoro. Siku moja nikasema bwana, na mimi nishike simu yake, maana yake alizidi kuchezea simu yangu. Nikashika simu yake. Du. Hey, yani niliyokutana nayo humo sio masiara. Nikakutana ana mahusiano ya wanaume kama watano hivi. Kuna mmoja yuko Songea, sijui kulikuwa kuna wawili, Dar es Salaam kuna wawili, Tanga kuna mmoja. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa Songea, alikuwa ananitishiaga amani sana. Na mwingine mwanajeshi mwingine alikuwa yuko Dar es Salaam hapa. Huyu wa Dar es Salaam hapa akaja akasema, Filipo, basi mimi nishaachana naye na huyo mtu.
Ila kweli mimi nimemtumia sana. Yule wa Tanga akawa ananiambia, yani wewe kwanza, mimi nitaenda hata kwa waganga, mimi nakwambia. Huyo mwanamke ameondoka na ujauzito wangu, ndo mtoto huyu sasa alozaliwa.
Aisee.
Ananiambia ameondoka na mimba yangu huyo mwanamke huyo, haiwezekani kabisa. Lazima nichukue mtoto wangu. Nikawa namwambia Kulwa, maana yake wamezaliwa mapacha. Yeye ni Kulwa, yeye ni Kulwa. Nikamwambia Kulwa, nilikuwa nakwambiaga masuala ya simu, sasa unaona? Kumbe una zaidi ya mimi karibia ni mwanaume wa 7 sijui wa 8, unatumiliki wote. Sasa inakuwaje? Nikaona hapana. Hivi ndo vitu vinaumizaga. Kulikuwa kuna ndugu zake na wajua, mimi nikatoa taarifa, akaja ndugu yake, nikaenda kwa mjumbe. Nikaenda nikamruhusu, nikasema jamani, huyu mwanamke mimi kuanzia sasa hivi mimi na yeye basi. Siwezi kuishi naye, nimemshindwa, mimi ndo nimemshindwa. Wakaniuliza sawa, umemshindwa, ana mtoto, je, huyo mtoto vipi? Nikasema mimi nimemshindwa yeye, ila sijamshindwa mtoto. Mtoto mimi nitamhudumia, ila yeye na mimi naomba iwe basi. Hilo swala likawa lishakuwa hivyo, akachukuliwa na kakake akaondoka. Ameenda kule kwa kakake kukaa, akawa anateseka tena, naomba kampani yangu njoo na nini. Nikaenda nikamchukua nikampeleka Kimara kwa bibi yake. Baadaye akaondoka akaenda Korogwe kwao huko Tanga huko. Alikaa ndani ya miaka 2, mtoto wangu alikujaga naye hapa akiwa na miaka 2. Toka miaka 2 hajarudi mpaka sasa hivi hapa ndo nilikuwa nikimpigia simu ni kutukana matusi sana. Na yule mtoto inasemekana alishambadilisha, alishakuwa Muislamu, alishaniambia mtoto sio wa kwako na nini.
Kwa hiyo mtoto yuko naye mpaka leo.
Kwa hiyo yuko naye mpaka leo kule Korogwe, lakini sijamkatia tamaa, bado naendelea kumfuatilia.
Ukimwangalia sura mtoto inakuja kwako?
Mtoto nilikuwa naona yuko vizuri ndani ya miaka 2 kasoro ile aliyokuja naye alikuwa ameshaanza kutembea. Nilikuwa naona ni wa kwangu, nilikuwa najiona.
Unajiona? Okay.
Nilikuwa najiona bosi wangu.
Okay, sawa.
Sasa baada ya hapo nikaona sasa hii issue imeshakuwa iko hivi. Ndo wale wakaanza kunipigia makelele, wakati huyu ametoka wale ndo wananipigia makelele tena huyu arudi. Ndo nikaja kumrudisha. Akaja na huyo mtoto wa jamaa na miaka 2. Wakati huo ndo nimetoka hapa sasa, nimehamia nyumba hiyo ya pili. Nakaa hapo. Amefika nikampokea. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yule mtoto yule alikuja naye. Mimi nilikuwa nimeondoka naye siku hiyo yeye mwenyewe, tumewacha watoto wanapika chai, yule mtoto akaenda akadondokea sufuria la chai bwana. Ile picha nitakutolea baadaye, utaiona hata kule kwenye mahojiano niliwapelekea. Aliungua, tunapigiwa simu huko sasa na mama yake kwamba huyu mtoto ameungua chai huku. Wanambeba kumpeleka hospitali ya serikali, wakampeleka hospitali ya private. Akaenda akapewa kitanda moja kwa moja. Hatujafika hivyo, tunaambiwa tuko hospitali fulani inaitwa Muslim Hospital. Tumeshuka pale, naingia hospitali tunamkuta ameshapewa kitanda mtoto, matako yote huku tumboni huku, yani ni kaungua vibaya sana. Mama yake alilia sana. Alishajua hapa tena siwezi kumhudumia. Ila kweli ilifikia wakati nilimwambia huyu mtoto naomba uondoke naye kwa baba yake, mpelekee aende akafanye hizi gharama. Alilia sana. Baada ya kulia sana, kwa sababu nilikuwa nishaona kama kidogo ana matumaini ya kutulia, nikajirudia mimi moyo, nikaona okay, naomba namba za baba yake asi. Akanipa namba za simu za baba yake, mimi nikampigia simu. Eh bwana, mtoto wako 1 2 3 yuko hospitali hapa, amelazwa. Yule jamaa alichofanya akasema haya. Hakuwahi kutuma message tena wala kupiga simu hata kubip. Ndani ya mwezi mzima yule mtoto alilazwa pale. Anakuja kutolewa 300,000 inatakiwa napigiwa hesabu. Nikalipa mshahara wangu, nikaenda na nikakopa kazini kule, nikaenda nikalipa zile gharama. Mtoto akarudi hapa, nikaendelea naye. Sijakaa naye muda mrefu, yule mama akakunjulua makucha yake.
Mkeo.
Tabia zake hizo mke wangu. Mambo yakaanza kuwa sivyo ndivyo. Mimi naondoka kazini, anaenda kwa wanaume. Naondoka kazini, anaenda kwa wanaume. Nimejua ile issue, akanitelekezea na mtoto mwenyewe tena huyo wa miaka 2. Wakati huo wale wa kwangu Kabla yeye kuja nilikuwa nishawafanyia process hivyo, nishawachukua wote, niko nao hapa. Nishawaandikisha shule, wanasoma. Huyu kanitelekezea tena ambaye sio wa kwangu. Kaona du, hii ndiyo mitihani ya duniani. Hakika nikasema huyu mwanamke hatokuwa ni binadamu wa kawaida, huenda ni jini. Nilikutana na jini kabisa. Yaani najiulizaga mpaka leo, huenda nasema huenda nilikutanaga na jini, hakuwa binadamu.
Ulikuwa na moyo sana ise.
Kwa huu binadamu acha kabisa hicho kitu. Nikakaa naye yule binti mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, huyo binti anafanya mtihani wa darasa la 4 mwaka huu, toka miaka miwili, ana miaka 9 sasa.
Umemlea mwenyewe?
Nimemlea mimi mwenyewe.
Babake kimya, mama yake amekimbia.
Mama yake amekimbia. Mama yake mara ya mwisho miaka 3 iliyopita huko ndo mara ya mwisho kumkimbia. Kilichotokea wakati namwandikisha shule, walikataga kumwandikisha jina la baba mzazi ambaye alizaa naye, wakaandikisha jina la kwangu kwenye cheti chake cha kuzaliwa. Kwa hiyo anatumia jina la kwangu mimi. Kwa hiyo kilichofanyika, niliendaga ustawi wa jamii kwenda kuripoti. Wakampigiaga simu, kwa nini umemtelekezea mtoto mwenzio ambaye sio kwake? Njoo mchukue mtoto wako uende ukalee huko na huyo mtoto wako. Akasema mimi uwezo sina. Sasa uwezo huna ndo unaenda unazaa watu huko watoto, afu unakuja unamletea mwenzio unamtelekezea. Wakampa muda kama ustawi wa jamii, tunakupa muda ndani ya masaa fulani hivi, tunaomba huo umeshafika hapa Dar es Salaam, kokote utakapokuwepo sisi tukikuhitaji tunakupata. Akasema siwezi kuja kwa muda wenu mliojipangia wenyewe. Hakuwezaga kweli kuja. Basi wakaniandikiaga mimi kibarua cha kunimilikisha yule mtoto niendelee kuishi naye mpaka pale hali itakapokuwa imeshatulia. Yule mtoto alioniachiaga wa miaka 5 sasa hivi yuko form 2 wa kiume, na yule wa miaka 2 wa kiume wa kwangu yuko darasa la 7 anafanya mtihani mwaka huu. Wa kwake huyo tena aliyeniachia naye ndo ana miaka 9 yuko darasa la 4 anafanya mtihani mwaka huu.
I see. Mimi nasema unajua una moyo wa kipekee sana kwa sababu ni ngumu, yani kuanzia matukio yalivyoanza tangu mnaanza mahusiano mpaka leo, amekuletea mtoto ambaye sio wa kwake, bado umekubali, umemchukua, unalea. Siku zote anasema Mungu ndiye ambaye anakulipia. Umeona eh? Kwa hiyo ni kupongeze kwa moyo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa na moyo huo wa kusamehe zaidi ya mara moja, na leo pia unalea. Nasema Mungu atakulipia kwa kweli.
Asante sana kwa hilo. Kweli mimi mwenyewe huwaga najishangaa kwa sababu wanaume wenzangu huwaga nawaonaga jinsi wanavyoishi na mahusiano yao tofauti kabisa na mimi jinsi ilivyo, na mimi ndo huwaga najiulizaga kwa nini mimi niko hivi. Basi malaika huwaga wapo kweli, isipokuwa kupatikana ama kumuona ni adimu, na mwanaume mwema au mwanamke wema ni kati ya 100 utampata ni mmoja, ila hawapatikani. Naweza tukasema hivyo. Yaani na ukimpata hiyo ni bahati sana. Sasa hii yeye ni mgogo. Hiyo issue imeenda hivyo, nikasema sasa hili nimeshalipokea mimi kama mzazi, haina shida, ngoja nikae nalo. Sasa nafanyaje? Na vitu vyangu vinanisumbua kichwani, na kitabu counter book la nyimbo zangu ziko humo ndani. Sina muda hata wa kuzifanyia mazoezi. Niko bize kuwatafutia maisha tu watoto wangu, kila ninachokipata, hata kwenda studio siwezi kwenda studio. Watoto wangu wanajua kama mimi napenda penda kuimba, baba nenda studio. Nawaambia nikienda studio nitawaua watoto wangu. Hizi hela ninazopata yani ni za kula tu, hata kula kwenyewe ndio hivyo, mnakula hata mara moja kwa siku. Sasa ukisema nitumie hizo mtakuwa hata kupata chakula hamli kabisa. Kwa hiyo mimi napigana ili ninyi sasa msome. Huyu mkubwa wa form 2 ana malengo kuja kuwa mwanajeshi, anashiriki sana masuala ya skauti, ni kiongozi huko shuleni, wamemchagua pia kama kiongozi wa nidhamu za shuleni. Kanisani huko ni mwenyekiti. Times FM hapo pia wamemhitaji kila Jumamosi wanaenda kuhudhuria kwenye vipindi vya wanafunzi. Ninafurahi, ila kulikuwa kuna mpangilio wa serikali ya TASAF, hii miradi ya TASAF tuliandikisha, sijajua kama itaweza kuja kutoka. Kama itatoka itakuja kunisaidia, kama haijatoka basi naendelea kupambana kama hivi, na kwa sababu naendelea kuongea na vyombo vya habari, Na nilitoaga namba zangu za simu na nitatoa namba za simu ambao watakuwa naona wanaweza wakanipa company fulani ushauri, maoni na nini, nitakuwa niko nao pamoja.
Okay.
Ndio maisha niliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo nasongesha maisha na watoto niliotelekezewa. Lakini sasa niko katika mahusiano ambayo pia bado sijaelewa.
Kwa sasa hivi tuko na mtu mwingine, si ndio? Tunaishi naye.
Hapana, siishi na mwanamke ila na kuna mdada mmoja alikuwa anafanya kazi pale Chuo cha Taifa NIT. Ni mtoto wa Kichaga Malangu wa Moshi. Nilitoka kumuelewa pia. Niligunduaga kitu mama yangu aliwahi kuniambia kabisa kwamba mtoto wangu, usije ukaja ukasubutu wewe ni maskini ukachukua mwanamke maskini. Jitahidi uende kwenye saizi ya kati au uchukue aliyekuwa juu, ili ukikosa kuwe kuna namna fulani hivi ya kuweza kusaidiana. Sasa mimi niliendaga kwa yule maskini mwenzangu. Sasa ilivyokuja kutokea hii, nikakumbukaga hata ule ujumbe wa mamangu kwamba labda huenda ningelifanyaga vile mama alivyoniambiaga, labda huenda ingelikuwa hivyo. Kwa hiyo yule mtoto wa kike ambaye nilimfuatilia, tukaingia kwenye mahusiano ya mawasiliano. Yeye alikuwa anakaa Riverside. Sasa mapito yake naye yanataka kufanana na ya kwangu, inakuwa issue kidogo. Amezalishwa watoto wawili. Amezalishwa mtoto wa kwanza mwanaume akakimbia. Amezalishwa mtoto wa pili mwanaume amekimbia. Alafu huyu aliozalishwa mtoto wa pili, jamaa ndo anajitokeza mtoto akiwa mkubwa. Imeshakuwa ni kesi, akaacha kazi hapa Dar es Salaam, akarudi Moshi. Ameenda Moshi, wazazi wakazuia, hamna kwenda Dar es Salaam. Umeshazaa, una watoto wawili. Hatuhitaji kukusikia una mahusiano na mwanaume wa aina yoyote ile. Kwa sababu hizi changamoto si hatuwezi, kwa sababu na yeye ilifikia wakati kama alichanganyikiwa. Lakini ni mtoto wa kike ambaye anajielewa, anajitambua, ni msomi, ana degree yake. Ana NIT pale naona alikuwa anafundisha vitu fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa niko naye mawasiliano mpaka sasa hivi, huu ni mwaka wa pili. Ninamhudumia, simkatii tamaa. Sasa ananiambia jinsi ya kuweza kuwa pamoja, anaogopa kuwashirikisha mawazo wazazi wake. Sasa baada ya kuwa na mwaka naye mmoja, nilipata mwingine Mpale. Sasa huyu wa Kipale huyu inaonekana yuko karibu sana na mimi kuliko huyu ambaye yuko Moshi. Lakini yule wa Moshi nampenda sana kuliko huyu ambaye anaonekana yuko karibu sana na mimi. Hata nilipoteza mawasiliano nilivyoenda tu Times FM kupeleka ile history yangu, kesho yake baada ya siku mbili tatu, ile siku ya Jumatano nilipoteza simu, hata sikuiweza kujisikia. Juu Alhamisi alinileteaga binti yule hii simu.
Kwa Kipare.
Akaniletea simu. Nikaenda nikarenew line Mlimani City pale na Buguruni Tigo na Airtel, niko hewani.
Okay.
Ananifuatilia fuatilia sana.
So inabidi ufanye chaguo sahihi kwa sababu kwa ambao umeyapitia nyuma ni mazito. Haujahofia pengine kuwa kwenye mahusiano na mtu kwa historia ambayo pengine imetokea nyuma?
Kwa kweli mtangazaji wangu na watazamaji, naweza nikasema ninaogopa hata huyu ambaye nasema yuko karibu sana. Sasa hivi huu ni mwaka mzima, nafikiri kama ningelikuwa nimeshakuwa mwepesi sana, nimeshasahau hayo, ningekuwa nimeshamchukua.
Okay.
Lakini bado nina hofu. Sasa maisha yangu kwanza nimemkabidhi Mungu, ninasali sana kweli. Mungu anionyeshe yule mwanamke ambaye yuko sahihi. Siku akija akiingia awe ameingia, aje kuwa ananivumilia katika maisha yangu ya shida na raha. Ndiyo maisha ambayo yanatakiwa ya kimahusiano ya kuvumiliana. Ndio.
Kwa hiyo inabidi bwana uwe makini, uwe makini katika kuchagua. Na una watoto ambao unalea sasa hivi peke yako. Shughuli zako ni zipi ambazo unafanya?
Asante, naona watoto wangu wako hapo, unawaona wengine kama mtu anataka kuwaona wako hapa, wengine wameshafika. Kijana wa sekondari hapa amesharudi. Ndo nina familia ya watoto watatu ambao nawalea na watoto wawili wa kaka yangu.
Okay.
Watoto wawili wa kaka yangu hawa aliwazaa nje ya ndoa.
No.
Shemeji yangu alifanya kama kuwakataa fulani hivi, lakini kwa sababu uwezo yeye mwenyewe anao wa kuwahudumia, kwa hiyo akapanga chumba. Kwa hiyo chumba changu hicho mimi naishi na watoto wangu wa kiume Alafu binti yangu yule wa kike anaishi sasa na watoto wangu na watoto wa kakaangu kwenye kile chumba kingine cha pili.
Ah.
Kwa hiyo majukumu ninayo ndugu mtangazaji.
Na shughuli zako ambazo unafanya?
Shughuli zangu mimi ni kazi za ulinzi.
Ah.
Ni supervisor, ni mkaguzi wa kwenye malindo ya kampuni yangu ya ulinzi.
Ah.
Nafanya kazi kampuni moja inaitwa Matrain Security.
Okay. Na wale ndio watoto wako?
Huyu wa kijani huyu Alshabab.
Ah, amekuwa mkubwa sana.
Ameshakuwa mkubwa sana.
Okay. Aisee. Nadhani umeona historia ambayo ameipitia, mimi namuita Uncle Filipo, ya changamoto kubwa sana hasa mapenzi, mtu ambaye alikuwa naye. Unaona kabisa jinsi gani Filipo aliamua kujitoa kwake. Mengi yametokea, lakini aliamua kumsamehe, ila dada yule kwake ilikuwa shida kidogo. Nasema mapenzi yalipelekea mpaka ukapelekwa Mirembe, si ndio?
Ndio kabisa kabisa.
Ukawa kichaa kwa sababu ya mapenzi.
Kichaa wa mapenzi kabisa mwenyewe yani.
Aisee. Watu wanasema mapenzi inaweza kuwa kichaa, hawaamini, lakini inatokea kabisa.
I say hiyo inatokea, na kitu tu ambacho nilijifunza hapo ni ule upendo wa kupenda ukamaliza kabisa kwamba hapa mimi ndo nimeshafika.
Yeah.
Unajua, najua kabisa wengine wako kwenye mahusiano sasa hivi wana wapenzi wa chumba, mke, ukimwambia mkeo yuko hivi na hivi hawezi akakuelewa. Na ukimwambia ipo siku anaweza akakufanyia kitu fulani, anasema haitaweza kuja kutokea mke wangu akatoka au akanisaliti. Wapo ambao wanasema hivyo, lakini yapo yanayotokea mpaka sasa hivi ninavyoongea, wengine wanalia sasa hivi kabisa kabisa.
Okay. Anasema Mirembe, kuna mwingine haelewi, ni hospitali ya vichaa.
Ni hospitali ya vichaa wa Mirembe Tanzania. Nafikiri iko Dodoma, sijui na mkoa mwingine sijui ni wapi, lakini mimi najua ni Dodoma.
Kwa hiyo ndugu yetu alipelekwa pale baada tu ya kupitia changamoto nyingi kwenye mapenzi. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa, lakini mimi namshukuru Mungu sasa hivi uko sawa, ya uko na watoto ambao wanasoma. Mungu akuzidishie kwa upendo ambao uko nao.
Amina sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi aweze kunilinda na kunizidishia haya, sababu niko ndani ya media hivi, na mimi nitaendelea kuambatana na ninyi kama mtakuwa mna ushirikiano wa aina yoyote ile. Napenda kweli music, lakini ndo hivyo chance.
Unaona eh? Kwa hiyo ana kipaji bwana Uncle Filipo ni mwimbaji. Kwa hiyo kama kuna mtu pengine umesikiliza story yake, umeshaelewa maisha ambayo, lakini ndio hivyo familia inamtegemea. Na umesema namba yako ya simu ungependa kuitaja, sababu kuna mtu mwingine atapenda kukutafuta kwa mawasiliano, ushauri, chochote kile. Ni nafasi yako, namba yako ya simu ukaitaja, na pia kama kuna mtu ambaye atapenda kukusaidia katika masuala ya sanaa ya muziki, pia ni vizuri, njia rahisi ya kukupata ni mawasiliano, labda namba yako ungeitaja itakuwa inafaa zaidi.
Asante sana mtangazaji wangu na watazamaji wangu. Kwa namba yangu ya Tigo natumia 0716 74 09 93, 0716 74 09 93. Airtel 0785 02 22 60, 0785 02 22 60.
Okay. Nadhani wameisikia na naamini watu wana upendo, watu wana moyo wa kusaidia. So jamani, mimi naamini umejifunza sana. Nilikwambia kupitia story ya Uncle Filipo, basi kuna vingi utajifunza. Mimi mwenyewe nimejifunza namna kuchagua mtu sahihi, mtu wa kuoa, mke sahihi, tusikurupuke tu.
Hakika hakika, yani sasa hivi nimeshakuwa siwaamini, japokuwa najua ipo siku nitampata ambaye Mungu atasema Filipo amini, pale nitaamini.
Okay.
Naamini hicho.
Mimi mwenyewe nimejifunza, bidi niwe makini pia kwenye kutafuta. Mimi sijaoa, unajua, kwa hiyo inabidi niwe makini pia. Da. Sio bwana.
Yani mdogo wangu kwa hilo kwa kweli nakuasa kabisa, haswa haswa. Mtoto wa kike anaweza akaingia kwako yani kwa 100%, sio 90 wala 70. Na wewe mwenyewe ukasema hapa tayari nishamaliza. Lakini nasema hivi, nawaambia kabisa watazamaji wa Tanzania, sijui wana dunia kabisa, mimi naweza kusema Mungu ndio maana aliweka kabisa kwenye maandiko kabisa kwamba ishini nao kwa akili.
Hawa wanawake Mungu alishajua kuna kitu kiko ndani ya wanawake, ndio maana akasema ishini nao kwa akili. Kingine naweza nikasema watu maarufu duniani wamekufa kwa sababu ya wanawake. Mtu wa kwanza Mungu ambaye alimuumba Adamu alisababishiwa na mwanamke ambaye ni Hawa. Kulikuwa kuna mtu mmoja mwenye nguvu za ajabu, Samsoni, alisababishiwa na mwanamke anaitwa Delila. Kwa hiyo hawa wanawake kweli Mungu ametuletea, lakini ni wa kuishi nao kwa akili sana.
Tupatie ambao wako sahihi.
Tupatie ambao wako sahihi.
Na wapo lakini.
Wapo, hawapatikani.
Sio wote kwamba ni wabaya jamani, lakini tunaona wapo ambao kiukweli Mungu anakuletea anakuwa ni sahihi katika maisha yako, si ndio?
Hakika ninaamini ni wapo, ndio maana hata mwanzo nilisema kwamba watakatifu ni wapo, ila sasa kumjua au kumuona, na kama siku ukiona umemjua ama umemuona, usimwachie, Umshikilie kweli kweli.
Yeah, mshikilie.
Na wajue kabisa maisha kuna kupanda na kushuka. Mnaweza mkaanza chini mkapanda huko juu, lakini inaweza ukaja mkapewa majaribu mkashushwa. Kwa hiyo uwe una hali ile ya kurizika, ukapanda, ukashuka, ukakaa katikati, rizika. Lakini wengine huwa hawapendi, anataka tu awe juu, akishuka chini ndo anaenda kwa mtu mwingine.
Nafikiri ujumbe umefika. Bwana, mimi ni waage kwa leo, ni waage, lakini pia usikose kubaki hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna maswali mengi sana yanakuja kipindi hiki, naamini pia utaendelea kujifunza, au sio? Niite Esco, hadi wakati mwingine, asante sana.